Kwenye eneo hili ndugu zangu, wanasema sio tukaonana wabaya. Wakuu wa shule mpo, niwaombe, tunatazamia kuwa na mabadiliko mazuri. Mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam Satura, mstahiki meya, madiwani, wabunge, watendaji, tumedhamiria kwa pamoja kwa uwezo wetu wa sasa 150 kwa sekondari, tutaangalia na msingi, lakini kama uwezo unaendelea kupanda tutaendelea kuongeza idadi. Kwenye shule za msingi tulisharuhusu kwa zile shule ambazo ni za Kiingereza zinafundisha kwa Kiingereza, wao watakuwa na mapato ya ziada na wao wanaruhusiwa kupata kibali kwa mkurugenzi na kuongeza idadi ya walimu. Nia ni kuhakikisha kwamba wako wenzetu ambao wamemaliza au wamehitimu kwenye vyuo mbalimbali ambao ni walimu. Hivyo na sisi kama halmashauri tuna wajibu wa kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwapa nafasi ajira ya muda wenzetu. Waratibu mpo hapa na wakuu wa shule, ninyi tuna nafasi ya kuongea mara kwa mara. Tulishakubaliana baadhi ya mambo, twendeni tukasimamie kutoruhusu baadhi ya watu ambao tunawaongoza walimu kutumia haki yao vibaya ya kuendesha michango. Michango inaruhusiwa na mkuu wa wilaya kwa kufuata utaratibu wa kuomba kibali. Nje ya hapo hakuna. Kwetu sisi Wanailala tuna kila sababu kwa siku kama ya leo pia kumshukuru Mungu kwa kitendo hiki ambacho kinaenda kutokea. Na haya mafanikio ambayo tunafanya leo hii, tunakwenda kuwapa ajira ya muda walimu wa sayansi zaidi ya 150. Maana yake ni matumizi ya fedha za halmashauri ndani ya watu 150 kila mwezi. Ni jambo kubwa ambalo linaenda kuigwa na watu wengine. Inawezekana kuna halmashauri zingine zinafikiria kutenga kuweka kwenye bajeti nini, lakini kwetu sisi kama wilaya ya Ilala tunao upungufu wa walimu zaidi ya 590, lakini tumeweza kwenda kuchukua walimu 150 na kuwapa ajira. Ni jambo kubwa sana, linaweza likaigwa na watu wengine. Tumesema ni jukumu la serikali kumpa huyu mtoto elimu. Ni jukumu la serikali kujenga mazingira mazuri ya elimu Tanzania. Na ndio maana kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, kati ya halmashauri zote Tanzania, halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam imetoa bilioni 1 milioni 400 kutengeneza viti na meza kwa ajili ya watoto wa shule za sekondari. Viti na meza zaidi ya 17,500. Atakayekuwa anafuata labda atakuwa anatengeneza viti chini ya hapo, lakini bilioni 1 na milioni 400 kwa sekondari. Kwa shule za msingi tumetoa bilioni 2.2 kutengeneza madawati 20,000 kwa ajili ya watoto wa shule za msingi. Ni jitihada kubwa, lakini itakuwa haina maana kama tutakuwa tuna ushirikiano mkubwa na ninyi wakuu wa shule na waratibu elimu kata. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya shule inawezekana zina changamoto kwa sababu ya wingi wa watoto, lakini mkuu wa shule umekaa kimya. Je, mkurugenzi anajuaje? Wakuu wa shule, karatibuni hilo la michango. Si vyema wazazi wakasirike mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Michango mingine yote acheni iende kwenye kamati za wazazi ili ipite kwenye taratibu nyingine, waje waombe kibali. Hata wakikuambia wanafanya jambo fulani, lakini wapitishe kwenye kamati za shule, wapate utaratibu, waombe vibali ili timu zitumwe kuangalia kitu gani mtu anatengeneza mitihani. Nilimuuliza mmoja wa wakuu wenu wa shule, mmoja wenu, siwezi kumtaja hapa, nikamuuliza vipi, mbona unachangisha michango? Akasema, Mheshimiwa DC, hata mimi sielewi. Unajua nilikuwa naumwa tumbo juzi, ngoja nirudi nikaangalie. Vipi? Ni kweli kuna mwalimu mmoja wa form 1 alikuwa ametunga mitihani, alikwambia hakuomba kibali. Sasa nendeni mkawe waangalifu. Kuna wengine wana huko huko kwenye madarasa Anaanzisha la kwake, anajua kesho sina mboga, namna ya kutafuta hela ya mboga ni nini. Jamani, kesho kuna mtihani wa physics asubuhi, kila mtu aje na buku. Haya, watoto darasani wako 100. Ukichukua buku ile tayari unapiga simu, dogo njoo chukua, na mwalimu anasimama mlangoni pale. Wako wengine ambao wanafanya kazi nzuri, lakini wako wengine ambao wanatuchafua. Twendeni tukawasimamie, watumieni vizuri hawa vijana ambao walimu wanakuja kwenu. Wapeni ushirikiano wa kutosha, wapeni ulezi kama wao nilivyowaambia, wanatakiwa kwenda kujifunza, na ninyi nendeni mkajifunze tabia zao. Hawa ni wadogo zenu, kajifunzeni tabia zao, wawekeni katika misingi mizuri, wasaidieni pale ambapo hawajui. Wako wenzenu wanatumia haki vibaya, kila wiki, kila siku wana mitihani, na kila mtihani mtoto au mzazi anatakiwa kuchangia. Mtoto ambaye ana hela anafukuzwa shule au anarudishwa nyumbani. Hayo ni matumizi mabaya ya haki ya nafasi yako ya ualimu. Wakuu wa shule mpo hapa, na kuna wengine niliwapigia hadi simu kwamba kila siku mtoto anafanya mtihani. Yaani mzazi anatakiwa kutoa kila siku 2000, 2500. Na bahati mbaya wengine walivyo wajanja hawaombi hela nyingi, 1500, 1500, ikizidi buku na 500. Leo mtihani 1000, kesho mtihani 1000. Sasa anajua tu mama zitakuwepo change change pale mezani. Ah, mama kuna 1000 mtihani, anaichukua tu pale, haya nenda. Sasa shule yenye watoto 6,000 au shule yenye watoto 4,000, darasa lenye watoto 200. Haya, watoto 200 wanaenda kufanya mtihani wa physics. 200 mara 1000 shilingi ngapi hiyo? Shilingi ngapi? Mnapigwa mtihani wa 7, matokeo ya kwanza ndo mnapata. Sasa hayo ni matumizi mabaya ya haki yako.
Ushawishi wako wa kuzungumza na Mheshimiwa Rais, tumepata madawati yale 17,500 kwa elimu ya sekondari, ambapo elimu msingi tumepata madawati 2,000. Tunakushukuru sana na mpe salamu sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana kwa msaada huo. Kwa changamoto ambayo ipo na hii sasa tunaiendea sasa kama tulivyofanya kwenye elimu sekondari na msingi katika madawati, ni kuhusu meza zenu na viti vyenu. Mheshimiwa DC, hii ni kero kubwa sana ambayo tunahitaji tufanye maamuzi magumu ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais, lengo kutatua kero hii ambayo ilokuwepo. Lakini mwisho kabisa niwapongeze wale walimu wetu wa mkataba, tunawashukuruni sana ndugu zangu. Na nilikuwa nateta na Mheshimiwa DC, zikitangazwa nafasi za kuajiri kutoka serikali kuu idara ya utumishi, imana hawa wawe kipaumbele cha kwanza kuangalia kabla ya watu wengine.
Tuwapongeze waliofikia mwafaka huu na kutoa hizi ajira za muda. Na wadhibiti ubora, tuna kazi tunazozifanya katika hizi shule. Tunafanya kazi kama timu moja, tunashirikiana TSC, afisa elimu, waratibu elimu kata. Sisi sote ni kitu kimoja, hatuwezi kutengana hata siku moja. Walimu mliopata hii nafasi pamoja na wale waliopo kule mashuleni, kwanza mkakubali kushirikiana na wale mliowakuta, mkaombe sana ushauri. Tusiende kule kana kwamba sisi basi tunajua kila kitu. Wengine najua tumetoka vioni siku za karibuni, tuna matirio yetu tumekuja nayo, lakini utakapofika eneo halisi la kazi, na wengine nafikiri imetokea huko, imeshaanza kuona, lazima ujifunze vitu kutoka kwa wenzako uliowakuta. Tusiende kule kana kwamba sisi tunajua kila kitu, hatupokei ushauri, hatupokei mabadiliko. Tukifanya kwa kusaidiana, tutainua sana taaluma yetu, hasa kwa upande wa sekondari. Sasa nitazungumzia lile eneo ambalo walimu wengi hatulipendi, hasa walimu wa sekondari. Mwalimu lazima uwe na teaching documents, Hiyo yani ni lazima. Unajua walimu wengi huku sekondari tuna ile dhana kwamba ukienda kuzungumza kufundisha darasani unataka wanafunzi wale wakuone kwamba wewe una nondo. Kwa hiyo mwalimu anaenda darasani ana chaki tu. Hizo tunakutana nazo sana, kwamba yeye ana chaki yake, anaenda pale anafundisha si titration si kitu gani, atoe kichwani, alafu watoto waone mwalimu huyu yuko hajatumia kitabu, si ndio? Lakini kwa sasa hivi hivyo vitu havipo. Tunatakiwa tufuate sheria, tunatakiwa kwanza uwe na scheme of work. Lazima uwe na azimio la kazi.